Maneno nyinyi mlioko huku juu hamyatambui, hamyaelewi. Amwambie hivi, toka kumbuka katika ile ahadi uliyotoka nayo duniani, ahadi ambayo ni kukiri kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Na wewe uliridhia kwamba Mungu pekee ndiye Bwana, na wewe uliridhia kwamba Uislamu ndio dini, na kwamba Muhammad ndiye mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Qur'ani ndiyo kiongozi. Fa inna munkaran wa nakira, hakika munkar na nakiri, yaakhudhu kullu wahidin minhuma biyadi sahibi, anamchukua kila mmoja miongoni mwao ashika mkono wa mwenzake, anamwambia hivi, intaliq bina, tuondoke zetu. Ma naqudu, kwa nini twakaa, inda man, mbele za mtu ambaye lukina, amefundishwa huyo mtu, hujjatahu, hoja yake ya kujibu, tuondoke zetu. Lakini hapa kuna somo moja kubwa sana hapa. Ukiangalia kipengele hichi, wa annaka radhita billahi rabba. Kumbe kuridhia sio tu kusema Mungu yupo. Sasa akisha kuwepo, zile hisia kwamba yupo ziko wapi? Maana hata mtu akipita barabarani akiambiwa nyumba hiyo inafugwa mbwa hiyo mkali hiyo, pale pale anaweza kuwa na wasiwasi. Yaani anaishi katika mazingira yanayoonyesha kuamini kwamba pale pana mbwa. Yaani sio kwamba eti maana yake ukimwambia jambo fulani hana hisia yoyote, haiko hivyo. Kwa hiyo anaambiwa maisha yako ya duniani wewe umeishi ukiwa unaridhia kwamba Mungu ndiye Bwana. Je, ni kweli wewe Muislamu leo unaishi hivyo? Zile hisia za kwamba Mungu ni Bwana unazo? Na pia bil Islami dina, na Uislamu kuwa ndio dini. Dini maana yake ni ad-dinu ma shara'ahu Allahu lana min al-ahkam. Dini ni ule utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ametuwekea miongoni mwa hukumu. Je, huyu kazishika? Sasa hapa ndio mahala pa kukumbushana. Kwa hiyo ndugu zangu, ni matayarisho yanayohitaji shughuli ya dhati na wala sio maskhara kama tunavyofanya. Kwa hiyo nasema kwamba kazi kubwa ni kujitayarishia kwa matendo yako mwenyewe. Kazi ya pili ni kujitayarishia kwa kuwaandaa watakao kuombea dua. Uwafanye watu mpaka wakuombee, kwa sababu dua zao zitakusaidia, lakini umewaandaa. Na moja katika matayarisho ni kuishi nao vizuri. Ndio maana anasema katika matokeo aliyotoa Ahmad na Al-Hakim, At-Tirmidhi na Tabarani na Baihaqi kutoka kwa Jabir bin Abdullah qala lamma dufina Sa'd ibn Mu'adh, alipozikwa Sa'd bin Mu'adh, sabaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alisabih ile subhanallah, mtume alisabih. Wasabaha an-nasu ma'ahu tawilan, na walisabihi watu wengine walio pamoja na mtume, walisabihi muda mrefu sana. Kisha thumma kabbara wa kabbara an-nasu, kisha mtume akakabir na watu wengine wakakabir, ile Allahu akbar, Allahu akbar. Kwanza sema subhanallah mara nyingi sana, kisha akasema Allahu akbar mara nyingi sana. Thumma qalu, kisha wakasema kumwambia mtume, ya Rasulullah, lima sabbahta, kwa nini umesabihi? Maiti kazikwa chini, kwa nini wewe mtume umesabihi, umesema subhanallah subhanallah, kwa nini? Bwana mtume akajibu, laqad tadhayaqa ala hadha ar-rajuli as-salih qabruhu hatta faraja Allahu anhu. Ilikuwa imebana, imekuwa finyu kwa huyu mtu mwema. Huyu Saadi ni mtu mwema, lakini bado kaburi ilikuwa finyu, ikawa inambana. Kwa hiyo wakati mimi nasabihi huku na kabir, mpaka Mwenyezi Mungu akaikunjua kaburi ikawa pana. Sasa je, hawa watu wa kufanya tasbihi na takbiri umewatayarisha? Unao ima unao kwa maana ya waladun salihi yad'u laka, au unao kwa maana ya jamii ulivyoishi nao, ili jamii hiyo iseme tumfanyie tasbihi huyu, tumfanyie tahlili huyu. Ndugu zangu, matayarisho baada ya kufa ni maudhui pana sana. Nataka nikukumbusheni, kila mmoja afanye matayarisho kwa kujiangalia yeye mwenyewe. Kila mmoja afanye matayarisho kwa kujiangalia yeye mwenyewe, kwa sababu tangu na hapo hata kile kifo chenyewe kinamgusa mtu yeye mwenyewe. Niwafungie kwa kuonyesha jambo ambalo litakusaidia ili uweze kulitayarisha mwenyewe. Katika ukurasa 308 wa hii Sharhu Sudur, Bahati nzuri kitabu hiki katika uzuri wake nimekinunua katika mji mtukufu wa Makka, na Saudi Arabia ni nchi ambayo haitangazi ukhurafi hata kidogo. Ukitengeza jambo lako la kuhusu ukhurafi, kurudisha nyuma sunna za Mtume, hilo halipati nafasi. Ukiona jambo limeachiwa, basi hilo linapata nafasi, ni zuri hilo. Sasa katika ukurasa wake wa 308 asema imepokewa kwa At-Tabarani katika Awsat kutoka kwa Anas, anasema Anas, sami'tu Rasulullah, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu yaqulu, anasema ma min ahli mayitin yamutu minhum mayitun, hakuna watu wowote wa maiti ambao kafa kwao mtu kisha watu hao fayatasaddaquna anhu ba'da mautihi, wakamtolea sadaka huyo maiti baada ya kwamba kesha kufa, illa ahadaha lahu Jibrilu.